Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote nitakayoposti. Leo wapendwa, nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa vileja vitamu vya mchele. Katika bakuli nitaweka siagi, nimetumia gramu 250, nitasaga kwa kutumia hand mixer. Kama hauna hand mixer utatumia mwiko, ama stand mixer ama mchapio wowote uliokuwepo nao nyumbani kwako. Nitasaga mpaka ilainike kiasi, kisha nitachukua sukari, mimi nimeisaga, unaweza ukatumia icing sugar, sio mbaya. Na hivyo inavyorukaruka sukari na siagi ni kawaida, lakini nitafuta na nitasaga sukari yangu yote pamoja na siagi mpaka ilainike na nipate siagi ambayo imechanganyika vizuri na sukari kama hivyo inavyoonekana hapo katika bakuli ambalo nimewekea. Nitachukua iliki kijiko kimoja kidogo cha chai, nitaweka, kisha nitachukua mwiko, nitachanganya ichanganyike isikae sehemu moja kama ambavyo nimeweka mara ya kwanza. Nikishamaliza kuchanganya, nitachukua yai ambalo nimelivunja, nimeliweka katika kibakuli, nitaweka, halafu nitachanganya. Video ilikatika kidogo, sikuonyesha jinsi ambavyo nimechanganya, lakini unachanganya tu kawaida. Na baada ya kuchanganya yai pamoja na siagi na sukari, nitachukua unga wangu wa mchele, mimi nimenunua. Unaweza pia kama hauna ukachukua mchele ukauroweka, alafu utauanika juani ukauke kidogo, alafu utaenda mashineni kwenda kusaga. Nitaweka kidogo kidogo huku nikiendelea kuchanganya. Hapo usiweke unga wako wa mchele wote kwa mkupuo, na mimi leo nimeweza kutumia gramu 500 kwa kupima. Kama hauna mizani ya kupimia, unaweza ukatumia vikombe vile ambavyo ni measuring cups, ukapimia kwa viwili, mililita 250 50 mara mbili na kwa ni mililita 500, pia ni sawa. Lakini hakikisha kwamba unapoweka unaweka taratibu na kiasi kiasi, ili iwe wepesi kwako katika kuchanganya ichanganyike, na unga usikaliane sehemu moja, hapa ikawa pana unga, hapa pana hivi, basi ikawa ni tafrani tu, vileja vyako havitokuwa vizuri. Halafu nitaweka custard powder vijiko viwili vya chakula na nitachanganya ichanganyike vizuri custard yangu pamoja na ule unga ambao nimeweka awali na icing sugar ama sukari ambayo nimetumia mimi na siagi. Nitachanganya vizuri, halafu nitaendelea kuchukua unga wa mchele ambao pia mwanzo sijasema kwamba niliuchekecha kabla ya kuanza kuutumia. Nitaweka kidogo kidogo mpaka niridhike na uzito wangu wa unga pamoja na siagi. Unakuwa makini sababu usipochanganya vizuri hautopata donge zuri. Vileja vyako vitakuchezea ama vitakucheza, havitokuwa sawa. Na baada ya muda unga wangu mimi uko tayari kama hivyo unavyoonekana. Nimeukandakanda kidogo na mkono, alafu nikachukua tray nikaweka na baking yangu ya kubekia nani keki. Karatasi hizo za kubekia nimeweka chini, na tray mimi sijaipaka mafuta. Nitatengeneza vidonge vya round vidogo vidogo vya kiasi. Unaweza kutengeneza biskuti hizi kwa shape yoyote ambayo mwenyewe unapenda. So lazima kuwa na biskuti kata, hata unaweza ukachukua hata uma ukatengeneza kama hivyo round duara hivyo, halafu ukagandamiza na uma wako.
Ukatengeneza shape kama hivyo, ama unaweza ukatumia kati yoyote ambayo uko nayo, biskuti kati yoyote ambayo uko nayo nyumbani, ukatumia katika kutengeneza shape mbalimbali. Na baada ya kumaliza madonge yangu, kuzungusha madonge yangu, nitachukua kati yangu biskuti kata hiyo, nitaonyesha hapo mfano kwa biskuti mbili, nitabonyeza, alafu hapo imeshikana kidogo, nitaweka kwanza pembeni, nitatoa, itakuwa kama hivyo. Biskuti zangu zitaonekana katika muonekano huo. Nitafanya hivyo mpaka nitakapomaliza madonge yangu yote madogo madogo ambayo nimeyatengeneza. Sina haraka wakati nafanya hiko kitu, na mimi ya kwangu inatoka toka, lakini nilifanikiwa kumaliza vitu vyote kutengeneza, zote ziko katika shape moja. Hiyo moja ilikosekana, kwa nikafanya tu kwa kutumia uma, nikawenda kuchoma kubeki katika moto wa 180, na kiasi cha muda zilivyoanza kupiga rangi nikazitoa, na biskuti zangu moja mfano inakuwa kama hivyo, imeiva, ni tamu sana, na unaweza ukatolea kwa juisi, kwa maziwa, kwa chai ambayo haina sukari, ama kwa soda, ni vile mwenyewe utakavyopenda. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Bye.